Tuendelee na tutaweza kubarikiwa. Na ningeomba siku ya leo bado unishikilie sawasawa, ili tukaweze kuambatana na maandiko vizuri. Ninaomba haya maombi yatatupeleka mahali ambapo tunahitaji kufika. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Na ningependa tuingie katika kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko 14, tuanzie pale mstari wa 56. Marko 14 verse 56. Tasoma 56, 57 na 58. Haleluya.
Amen.
Marko 14. Kwa hivyo kama uko na Biblia yako fungua sasa, tuingie kwa maandiko. Kuna mambo nataka kuangalia. Na jameni, unapoona mwana wa Mungu Yesu mwenyewe anapata watu ambaye ni shahidi wa uongo na wanajaribu kutoa ushahidi wao sawasawa kulingana na vile ambavyo wameelezewa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kana kwamba Yesu mwenyewe anapata shahidi wa uongo.
Amen.
Wewe ni nani uliye katika ulimwengu ukose mashahidi wa uongo? Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe tu ni kiumbe, ni mfano wa Mungu, uliumbwa kwa mfano wa Bwana. Yesu alikuwa mbinguni kabla dunia kuumbwa, alikuwepo na akafanywa kuwa mtoto, akaingia ndani ya mama, akazaliwa na mwili, kwa sababu alikuwa katika roho. Kwa hivyo akazaliwa katika mwili, na kwa huu mwili akapokea kuangamizwa, akapokea kuteswa, akapokea kudharauliwa, akapokea vita, akapata mashahidi wa uongo. Kwa hivyo wewe ni nani ukose mashahidi wa uongo jameni? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ningependa ufahamu wewe uliye hapa, kwa sababu hii topic itakupeleka mahali hata utakuwa unataka kuongea, unajiuliza, na ninataka kuongea nini? Haleluya.
Amen.
Nahitaji uzima wa milele, sihitaji kuishi hapa tu duniani peke yake, ninahitaji pia nifike mji wa mbinguni. Haleluya. Hebu tuingie kwa maandiko, msomaji.
Amen. Basi pamoja nasi kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 56. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo,
Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana.
walakini ushuhuda wao haukupatana.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si mmoja ama wawili. Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema wengi, wengi. Weka wingi wa watu. Haleluya.
Amen.
Usiweke mtu mmoja. Kwa hivyo maandiko wangesema kwa mtu mmoja, lakini maandiko yanasema wengi. Haleluya.
Amen.
Wengi kumaanisha kuna umati wa watu. Sema amen. Hebu rudia vizuri, hebu rudia hiyo mstari tena ndio wakakamate sawa sawa.
Amen. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo,
Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana.
walakini ushuhuda wao haukupatana.
Sema amen.
Amen.
Sumpe Bwana sadaka ya makofi jamani.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Walikaa kikao wakaona vema waanze kumshuhudia uongo.
Amen.
Hakuwako mtu mmoja, bali walikuwa watu wengi, na kati ya watu wengi wakapanga. Maandiko yasema ushuhuda wao walioutoa haukuweza kufikiana, ushuhuda waliouleta haukuweza kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda wao haukuweza kupatana, kuonyesha ya kwamba kila mtu aliongea jambo lake, mwingine lake. Ushuhuda wao ulipolinganishwa au kuweka ushuhuda wa ukweli, wataongea na ushuhuda wao hautafanikiwa katika maisha yako.
Wa ukweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautanyima watu kuongea, hautawafunga midomo yao kuongea, watazidi kuongea, watakaa vikao kuongea.
Amen. Amen. Amen.
Lakini nashukuru Jehova, maana ushuhuda wao hautapatana katika maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakaa vikao ndio na wataongea, ndio na watasemezana, lakini ninakuwa na furaha jioni ya leo, ushuhuda wao hautapatana.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza nikwambie, ni vikao wataweka, na hata siku ya leo huenda kuna vikao vimewekwa, huenda kuna watu wamekuona.
Amen. Amen. Amen.
Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo
Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo Wakisema.
wakisema. Mstari wa 58.
Haleluya.
Amen.
Hata wengine wakakuja, wakakaa, wakaongea, wakasimama, wakasema tulikuwa, tuliona, tulisema. Hebu nisikie jioni ya leo nikwambie, hata watakapokaa vikao na kusimama, itakuwa kazi ya bure.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasemezana kwa ajili yako.
Amen.
Haijalishi kile wamekaa wakasema, haijalishi maongeo ambayo wanayoyatoa, lakini furaha yangu ni moja.
Yes.
Watasimama na watakuona, wataongea.
Amen.
Watasimama, wataweka vikao, watasimama na watasemezana, lakini niko na furaha moja ya kwamba vikao vyao, ya kwamba maongeo yao, ya kwamba mashauri yao wanayoshauriana, maandiko yanasema haitafikiana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi niko na furaha kwa sababu ninaelewa kitu kimoja.
Amen.
Hata wakae na waongee, itakuwa ni kazi ya bure.
Amen.
Kuna kitu ambacho nataka ukaelewe siku ya leo.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho na kwa saa hii kile ambacho unachokipitia si kitu cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Huenda maisha yako umejaribu kujiweka jinsi ambavyo unahitaji kukaa, lakini kwa sababu ya watu, kwa sababu ya madhabahu ambao wanajenga, imekataa kufikiana. Haleluya.
Amen.
Huenda kuna vitu walifaulu kufanya, huenda kuna maongeo walifaulu kuyafanya, lakini jioni ya leo yote waliofaulu tutayavunja kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tutayakanya kwa jina la Yesu.
Yes.
Tutayasambaratisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio waliweka vikao, ndio waliongea, ndio walipata nafasi ya kuongea, ndio walipata nafasi ya kukaa na kusemezana, lakini haijalishi madhabahu waliokujengea jioni ya leo yatabomoka.
Amen. Amen.
Jioni ya leo yatabomoka.
Yes.
Jioni ya leo yatabomoka.
Yes.
Jioni ya leo yatabomoka. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiogope kile ambacho wamesema. Come on.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naishi neema, kuna neema Mungu ameachilia na kuna kitu ambacho cha kipekee Bwana anaenda kufanya.
Amen. Amen.
Wamekaa na wakasemezana, wamekaa na wakaongea, lakini maandiko yananifurahisha, maongeo yao, come on.
Amen.
Maongeo yao, haijalishi waliongea nini, haijalishi walienda mlima gani, haijalishi waliingia kwa mabonde gani, wakafanikiwa katika kuongea, lakini katika kutenda hawatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema nini? Mstari wa 58, si ndio?
Ndiyo.
Hebu na tuendelee.
Sisi tulimsikia akisema,
Sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili iliyofanywa kwa mikono, na katika siku chache
mimi nitalivunja hekalu hili ili lililofanywa kwa mikono, na katika siku 3 samahani, na katika siku 3
na katika siku 3 nitajenga lingine.
nitajenga jingine
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Hiyo mstari bado hujamalizia, bado hujaingiana jinsi ambavyo inapaswa. Rudia tena.
Mstari wa 58. Sisi tulimsikia akisema,
Sisi tulimsikia akisema,
mimi nitalivunja hekalu hili
mimi nitalivunja hekalu hili lililofanywa kwa mikono, na katika siku 3 nitajenga lingine
lililofanywa kwa mikono, na katika siku 3 nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono.
lisilofanyika Kwa mikono. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu nataka ukaone. Hao ni shahidi wa
uongo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wao ni shahidi wa uongo na wamewekwa kwa sababu ya kuongea mambo ya uongo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama Yesu amepata mashahidi wa uongo, wewe uliye hapa duniani, wewe ni nani usiyapate? Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani usione hao mashahidi wa uongo? Wewe ni nani wasikushuhudia uongo? Wewe ni nani wasikuongea uongo? Kama mwana wa Mungu aliwapata na wakasemezana kwa ajili yake na wakaongea maongeo ya uongo kwa ajili yake, wewe uliye hapa ni nani? Haleluya.
Amen.
Wako na wataweka vikao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wako na wataweka vikao. Na kwa hivyo siku ya leo, hey, nafurahia kwa sababu ni siku ya kuwakanyaga.
Amen.
Ni siku ya kuondoa hao watu mbele zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu ingia katika kitabu cha Mithali, Proverbs 19 mstari wa 5.
Amen.
Tuendelee hapo. Haleluya. Mithali kwa haraka 19. 19 mstari wa 5.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 5. Shahidi wa uongo hakosi
Shahidi wa uongo akosi. Come on, come on.
Shahidi wa uongo hakosi hataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka.
Shahidi wa uongo hataadhibiwa, wala asemaye uongo Hataokoka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Asemaye uongo hataokoka. Wewe ni muongo ama si muongo? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwenye haki au muongo? Unaongeanga ukweli kila siku ama wewe ni muongo? Natafuta jinsi ya kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe ni shahidi wa uongo ama si shahidi wa uongo? Sasa ikifika hapo, Mwathani, naenda mbingu gani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu anza kutafuta mbinguni yenye unataka kuingia, kwa sababu unataka kuwa mmoja wa kwenda wapi? Mbinguni, si ndio? Hebu rudia hiyo mstari tena, ituelezee tunaenda mbinguni ama jehanamu?
Shahidi wa uongo hakosi hataadhibiwa,
Shahidi wa uongo hakosi hataadhibiwa, wala asemaye uongo Hataokoka.
wala asemaye uongo hataokoka.
Hey, haleluya.
Amen.
Asemaye uongo hana wokovu, baba. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, leo ni leo.
Leo ni leo.
Si umwambie tena.
Leo ni leo.
Haleluya.
Amen.
Mwambie leo ni leo.
Leo ni leo.
Kama unaongeanga uongo ujue mbinguni ni shida kuingia. Kama wewe ni mwongo, jua mbinguni ni shida kuingia. Haleluya.
Amen.
Shahidi wa uongo anaweza akakosa kuokolewa.
Yes.
Shahidi wa uongo anaweza akakosa matibabu mbele za Bwana. Unaweza ukaumia kwa sababu ya uongo. Unaweza ukateseka kwa sababu ya uongo. Toka siku ya leo, jifundishe kuwa mwenye haki. Haleluya.
Amen.
Jifundishe kuwa mwenye haki. Maana shahidi wa uongo hawezi akamuona Bwana, hawezi akaingia mbinguni. Haleluya. Na tunahitaji kuingia mbinguni. Tuondoeni uongo mbele zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee mstari wa 21 na 22. Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana
Mna hila nyingi mioyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana Ndilo litakalosimama.
ndilo litakalosimama.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa mwanadamu ako na hila nyingi, anaongea mambo mingi, anamkosea Bwana, lakini shauri la Bwana litasimama.
Amen.
Litasimama. Haleluya.
Amen.
Waongee wakose kuongea, wapande wakose kupanda, washuke wakose kushuka, shauri la Bwana litakamilika, Litasimama, litasimama.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Shauri lake lazima lisimame.
Amen.
Hebu mstari wa 22, sikiza. Hey.
Haja ya mwanadamu ni Hisani yake.
Hey. Haya ya mwanadamu ni hisani yake.
Ni afadhali maskini
Ni afadhali masikini kuliko muongo.
kuliko muongo. Eh, eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afadhali kuishi ukiwa nani?
Maskini.
Haleluya.
Amen.
Leo ni leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie afadhali masikini kuliko muongo.
Afadhali maskini kuliko muongo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Heri ukose chochote unataka kuliko kuongea uongo, kuliko kuwa muongo.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Afadhali ukose chochote duniani, lakini usimame kuwa mwenye haki na utamuona Bwana.
Eh. Amen. Yes.
Biblia inasema muongo atamuona Bwana.
Eh. Eh. Amen.
Afadhali ukweli.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kai Mwathani, sema amen.
Amen.
Ninafurahia hii neema kwa sababu Bwana ananena. Bwana ndiye ananena. Bwana anaachilia uwepo kwako.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiza maandiko anasema nini. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Eh.
Ah, come on.
Amen.
Kamata vizuri, kamata hiyo mstari sawa sawa.
Haja ya mwanadamu ni hisani yake.
Haya mwanadamu ni hisani yake.
Ni afadhali maskini
Ni afadhali masikini kuliko muongo.
kuliko muongo.
Haleluya.
Amen.
Kama tuwe kankia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kolokia kwambi.
Murongo.
Haleluya.
Amen.
Tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Tumpatie Bwana tena sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Afadhali uitwe masikini, lakini uongo ukuondokee.
Eh. Amen.
Uongo ufanye nini?
Ukuondokee.
Ngai Mwathani. Haleluya.
Amen.
Wangapi sasa wanaenda mbinguni? Haleluya.
Amen.
Ah, mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki. Haleluya. Sema amen.
Amen. Amen.
Tunatafuta mbingu na mbingu tunataka kuingia, lakini tusipojikamilisha mbingu ni shida kuingia.
Eh. Eh.
Kafafari ya mama. Bwana apewe sifa. Ilikuwanga na Mkikuyu nilikuwa napenda sana.
Eh.
Akiongeongea alikuwa anasema kafafari ya mabrother. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akanifundisha mpaka mambo yakawa ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Heri kuongea ukweli, afadhali kuongea ukweli. Na wachungaji wengi tumekataa kuongea ukweli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumekataa kuongea nini? Ukweli. Ukweli umefichwa. Ukweli umefichwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wow. Ah, hii mambo inaniuza. Kuna mahali tunaelekea. Ah, kuna mahali tunaenda.
Eh.
Hebu ingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19 mstari wake 18 na 19.
Eh. Eh. Amen.
18, 17 na 19. Kumbukumbu la Torati 19.
Amen. Pamoja nasi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Hallelujah.
Amen. Sura ya 19 mstari wa 17. Samahani, mstari wa 18.
18.
Nao waamuzi na watafute kwa bidii,
Nao waamuzi na watafute kwa bidii, na tazama, yule shahidi akiwa shahidi wa uongo,
na tazama, yule shahidi akiwa shahidi wa uongo, naye ametoa ushahidi wa uongo
naye amekuwa ushahidi wa uongo yule,
juu ya nduguye. Samahani, naye ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye.
Ah, come on. Naye ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye.
Mstari wa 19.
Sikiza, haleluya.
Amen.
Huu ni ndugu yako kuzaliwa, ni ndugu yako wa kiroho, lakini umekubali kumuua kwa sababu ya ushahidi wa
E. E. Uongo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tangu ufike umri ambao ulio naye leo, ndio unajua shahidi wa uongo ni mbaya.
E.
Kweli ama si kweli? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wangapi walikuwa wanajua shahidi wa uongo ni mbaya?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na leo umejua, si ndio? Utazidi kuwa shahidi wa uongo? Lazima ubadilike. Kweli ama si kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasema nitabadilika? Bwana apewe sifa, mpatie Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema lazima niende mbinguni? Wow, mpe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Ambia aliye karibu na usikuwe shahidi wa uongo.
Usiwe shahidi wa uongo.
Simwambie tena.
Usiwe shahidi wa uongo.
Usiwe shahidi
wa uongo.
Haleluya.
Amen.
Maandiko amesema shahidi wa uongo anaenda wapi? Mbinguni ama jehanamu?
Jehanamu.
Sema amen.
Amen.
Hebu na tuendelee na maandiko. Sikiza.
Mstari wa 19. Ndipo mtafanyia kama
Ndipo
mtamfanyia kama alivyodhani
Alivyodhani
kumfanyia nduguye, ndivyo utakavyoondoa uovu
Ndivyo utakavyoondoa uovu Katikati yako.
katikati yako.
Tuendelee.
Mstari wa 20. Na watakaosalia
Na watakaosalia watasikia
watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu
na kuogopa, wasifanye tena uovu
mfano wa huo katikati yako.
Yeah. Sema amen.
Amen.
Twende katika kitabu cha Zaburi ndio nimalize sasa, tuingie kwa maombi. Nataka kuomba sasa. Leo ni kuomba. Na tulisema Saturday itakuwa maombi fire fire. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Saturday ni maombi kali sana. Zaburi 5 mstari wa 6.
Zaburi sura ya 5 mstari wa 6. Utawaharibu wasemao uongo. Utawaharibu wasemao uongo.
Eti?
Utawaharibu wasemao uongo.
Hebu soma hiyo maandiko yako. Nani anasema hivyo?
Bwana.
Nani anasema?
Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anasema? Haleluya.
Amen.
Anasema nini?
Uongo.
Atafanya nini? Atawaharibu Wasemao uongo.
wasemao uongo.
Ngai mwathani. Hawatasamehewa. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema wataharibiwa ama watasamehewa?
Wataharibiwa.
Watafanya nini?
Wataharibiwa.
Wataharibiwa. Hebu mwambie tena aliye karibu na wewe.
Wasemao uongo
watafanya nini?
Wataharibiwa.
Hebu rudia hiyo mstari tena ndugu yangu.
Utawaharibu wasemao uongo.
Utawaharibu wasemao uongo.
Bwana umzira muuaji.
Hey!
Bwana umzira muuaji.
Wala msiba.
Bwana umzira muuaji na mwenye hila.
Bwana umzira muuaji Na mwenye hila.
Hey!
Haleluya.
Amen.
Hatawaharibu wasemao uongo. Na hata wakiharibiwa sina shida, nimefurahia. Ninaachilia roho wa kuharibu. Haleluya.
Amen.
Wanaokuwekelea uongo jioni ya leo, wanaokusemea uongo jioni ya leo, tunaachilia fire.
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 Haleluya.
Amen.
Wanaokunena uongo, wanaokupiga vita vya uongo, maandiko yasema wataharibiwa. Haleluya.
Amen.
Akikuona tu ni shida. Shahidi wa uongo. Ukipita tu ni shida, shahidi wa uongo. Maandiko anasema ataharibiwa. Na Baba uniweke nione wakiharibiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana uniweke siku nyingi nione wakiharibiwa. Mashahidi wa uongo wakiharibiwa. Haleluya.
Amen.
Si mashahidi wa uongo wanaharibiwa?
Ndio.
Waharibiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Waliokuwekea mitego, shahidi wa uongo, waanze kuharibiwa. Waanze kuharibiwa.
Amen.
Waanze kuharibiwa.
Yes.
Waanze kuharibiwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Shahidi wa uongo. Maandiko anasema waanze kuharibiwa. Tufunge na kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Mstari wa 15 na 16, tumalizie hapo. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 15 na 16.
Amen.
Tufunge na tuombe sasa. Haleluya.
Amen.
Kuna neema Bwana ataachilia.
Amen. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 15 hadi wa 16. Huko nje wako mbwa,
Huko nje wako mbwa na wachawi, na wazinzi, na wauaji, na waabudio sanamu, na kila mtu apendaye uongo Na kuufanya.
na wachawi, na wazinzi, na wauaji, na hao waabudio sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mstari wa 16.
Sikiza, kule nje kuna mbwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Kuna nani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani imagine umeunganishwa na mbwa. Leo nikikwambia ulale na mbwa kwa kitanda yako utashangaa sana. Unaweza ukakubali? Nani anaweza akakubali kulala na mbwa kwa kitanda? Haleluya.
Amen.
Lakini siku inakuja. Siku inafanya nini?
Inakuja.
Siku inafanya nini? Itakwambia nisonga songee. Ama wewe ndio unaweza ukaiambia nifunafunike. Haleluya. Haleluya. Unajua umbwa ilizoea nje.
Amen.
Umbwa ilizoea nje. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Si imezoea baridi.
Ndio.
Lakini wewe utakuwa umezoea baridi. Sasa unapokamatwa na baridi inacheka, inakwambia hihihi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe sasa hivi unafanya nini? Unatetemeka. Naye umbwa iko sawa, lakini umeunganishwa na nani?
Iko sawa.
Watu wasemao Wasemao siku za mwisho.
Uongo. Uongo.
Siku za mwisho. Siku za mwisho wataunganishwa na mbwa.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Watakaa kikao kimoja, watakaa mahali pamoja. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hayo ukisikia hivyo unaanza moyo kudunda. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko umeokoka ukweli, si uokoke ukweli.
Ndio.
Ama unataka kukaa pale pale tu. Haleluya.
Amen.
Si uokoke ukweli ushuke kwako. Si uingie ndani ya moyo.
Amen.
Leo nakupatia dosi. Hiyo ni dosi kidogo, kesho nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie leo hiyo inaitangwa gani? Ni Panadol ama ni eh? Ama ni Panadol Extra. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna Panadol na Panadol Extra. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa leo ukipewa Panadol, kesho unapewa Panadol Extra. Ni gani strong?
Ni extra.
Ah, hebu mpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Hayo si makofi ya kupatia Bwana.
Glory to Jesus.
Come on.
Amen.
Leo nakupatia nusu ya Panadol, kesho tukunywe Panadol Extra. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbinguni tutaenda. Haleluya.
Amen.
Shetani apende asipende, mbinguni tutaingia.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kwa muda kidogo tuharibu maadui sasa. Eh? Wanaosema uongo na wanaotusema kwa njia ya Si tunaenda kuharibu sasa na kuharibu madhabahu waliojenga.
Uongo.
Hebu mstari wa mwisho, fuatie hiyo mstari mwingine.
Mstari wa 16. Mimi Yesu, mimi Yesu nimemtuma malaika.
Hey, mimi Yesu nimemtuma malaika.
Samahani.
Hey, hey.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo haya Katika makanisa.
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa Ya asubuhi.
Hey!
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Ushuhudie wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Leo ile kama unapokea ya Yesu, hakika hata adui akikuja atakuta tu anagonga, anakuta ni mawe, haigongeki.
Amen. Amen.
Anatafuta mlango anakuta umefungwa, anatafuta njia anakuta imefungwa.
Eh.
Na kutoka siku ya leo, wanaokuwekea uongo, shahidi wa uongo, tunasema waangamie wapokee fire, fire.
Eh. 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 Kwa jina la Yesu. Fire. Fire.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tusimame sasa.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Na tusimame sasa, tunaenda kuharibu hayo madhabahu wanayoyatumia. Wamejenga madhabahu kama madhabahu ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Mashahidi wa uongo wanajenganga madhabahu kama madhabahu ya kanisa. Madhabahu tunayoyatumia pia wao wako na madhabahu yao, wako na vikao vyao, wako na sehemu yao, wako na mahali ambapo wanakaa, wana mahali wanakutana.
Eh. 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 Eh.
Na kutoka siku ya leo, wana Kerino, tunaenda kuvunjavunja madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, vikao vya uongo, vikao wanavyokutana, tunaviachililia fire, tunanena fire, tunanena fire.
Eh. Yes. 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 Eh. Fire. Fire. Fire.
Mara ya kwanza fire, mara ya pili fire, mara ya tatu fire, mara ya nne fire, mara ya tano fire, mara ya sita fire, na ya mwisho saba.
Fire. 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 Fire.
Hey!
Eh.
Hey!
Eh.
Hey!
Eh.
Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana sasa, mwambie madhabahu yao yavunjike.
Eh. Ndio Bwana. Eh.
Oh, raboshekeke rekabozeke ribashantara baba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Jehova, mwite Mungu ashuke. Mwambie Bwana atawale, mwambie Bwana aonekane. Baba, ninaitisha moto. Oh, raboshetere baboza. Waliweka vikao gizani, waliweka vikao katika giza, na siku ya leo Baba, ninanena hayo madhabahu walioyatumia, madhabahu walioyajenga, ninanena siku ya leo yakabomoke, yakaanze kuvunjika, yakaanze kutoweka, yakaanze kuondoka. Raboshetere babo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ni Mungu wako, mwambie, ni baba yako, mwambie, mwambie yavunjike, mwambie yasambaratike. Oh yes. Oh Raboshe. Oh Raboshe. Re ba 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 ba. Re ba bo she ke ke ke. Re ba bo she te re re. Re ba ba bo she ke ke ke. Re ba she te re ke be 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 be. Re ka ba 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 ba. Hey, yes Lord. Re she ke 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 te re ba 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 ba. Shahidi wa uongo, shahidi wa uongo, fire. Shahidi wa uongo, moto. Pokea moto sasa. Pokea moto mahali uliko, mahali uliko, mahali uliko. Shahidi wa uongo, maandiko yanasema hautaishi, hautakaa, hautaendelea, hautasambaratisha watu wa Mungu tena, hautaongea uongo tena mbele ya watoto wa Bwana, mbele ya watoto wa Mungu, hautawashuhudia uongo tena. Shahidi wa uongo uko na shida, pokea moto sasa. Moto kwa nyumba yako, moto kwa nyumba yako, moto kwa kazi zako, moto kwa kazi zako.
Eh.
Ninatuma fire, fire, mwangaza, fire, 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 fire mahali wapo, fire, fire.
Fire. Fire.
Ninatuma fire mahali wako, ninatuma moto mahali wako, ninatuma moto mahali wako.
Fire. Moto. Moto.
Kuanzia sasa wasipokee amani, wasipate amani kuanzia leo, wasikae vikao vyao tena.
Yes. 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 Yes.
Mashahidi wa uongo wakaanze kutoweka, wakaanze kutoweka.
Yes. Yes. Yes.
Mashahidi wa uongo wakaanze kuondoka,
Yes.